Songa mbele kidogo, patia mwenzako nafasi.
Nimerudi tena Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea Bwana.
Aha. Wamama, imbeni vizuri.
Yesu, wewe Yesu, wengine sijui,
Yes. Ila mimi
we Bwana. Sema tena, Bwana, Bwana, Yesu, wewe Yesu, mengine sijui, we Bwana, we Bwana, Bwana, Yesu, Mwokozi Yesu, wengine sijui, we Bwana, we Bwana, Bwana Yesu, Yesu, Mwokozi Yesu, mengine sijui, we Bwana. Haleluya, twende wote. Haleluya, twende.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema wa ajabu.
Wenye ukoma tulikuwa 10, na neno lako alikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako
Wamama, wamama, inueni mikono mbele zake Bwana. Kanisa lote tusimame, tuwanyoshe mikono, tuwanyoshe mikono hapa mbele. Thank you Lord Jesus. Nimepokea shukrani zenu ambazo mmemletea Mungu mwisho wa mwaka. Exodus 23 verse number 15 inasema ya kwamba kila mwaka tunafaa kwenda mbele za Bwana mara tatu kumshukuru Bwana. Inua tu mikono usichoke, sikiza haya maneno. Na inasema ya kwamba kila mwaka twende mara tatu mbele za Bwana tukamshukuru. Kwa hivyo inafaa twende January, twende mwezi kama wa sita, na mwezi kama huu tuje mbele za Bwana tena tumwambie ni asante, na nimleta thanksgiving zenu. Sasa maandiko yanasema ya kwamba na nisiwahi ona mtu ambaye amesimama mbele zangu mikono mitupu. Na ndiyo maana mmekuja na hamjakuja mikono mitupu, mmetimiza agizo ama vile ambavyo Mungu amesema. Nayo 20 ukitoka pale kumshukuru Bwana na kutoa thanksgiving zako, ukienda pale 20, Bible inasema nitakupatia malaika akuongoze na akufikishe na atakulinda njiani mpaka upokee kile ambacho nimesema ni chako. Ninatangaza Exodus 23 and verse number 20. Kwa maana mshatimiza verse number 15, nayo 20 ikaweze kufanya kazi in your life. Na Bible inasema Mungu atanyang'anya mataifa mali zao akupatie. Ninatangaza Mungu anyang'anye watu utajiri akupatie. Anyang'anye wengine kazi akupatie. Anyang'anye wengine biashara akupatie. Ninatangaza Mungu wako akupiganie. Wamama lazima mbarikiwe. Wamama lazima muinuliwe. Mumetimiza maandiko. Lazima muone mkono wa Bwana kutoka siku ya leo. Exodus 23 and verse number 20 to 22 ifanye kazi in your life. Unapoendelea hapo chini inasema na sita kupiga na magonjwa. Magonjwa yako yote nitayapea maadui wako. Ninatangaza Mungu aangalie. Kama kuna mama mgonjwa hapa, Mungu aangalie ni nani adui, achukue ugonjwa wako na apatie maadui wako. In the name of Jesus, natangaza utabarikiwa na utainuliwa zaidi. Na Bible inasema utakaa na amani. Pokea amani, pokea urithi wako, pokea mali yako in the name of Jesus. Mkiwa mmeinua mikono yenu mbele za Bwana na kanisa limewanyoshea mikono, natangaza hili neno. Bible inasema njooni kwangu nyinyi nyote, ni katika Matthew 11 verse 28. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa ajili ya hiki umeletea Bwana siku ya leo, natangaza matatizo yako yabebwe na huu mzigo. Natangaza shida zako zibebwe na huu mzigo. Vile umekuja mbele za Bwana ni mizigo yako umeleta. Umeleta matatizo yako, umeleta magonjwa yako, umeleta shida za watoto wako, umeleta madeni yako, umeleta matatizo yako, umeleta kukosa pesa kwako. Na wewe kutoka siku ya leo, hiyo mizigo yote Baba akuondolee siku ya leo. Pokea amani ya Bwana, pokea utulivu wa moyo, pokea ushindi maishani. Watoto wenu wabarikiwe, mambo yenu ifanikiwe, wamama mtajirike. Paulo anasema ya kwamba kuna wamama waliomsaidia sana, walisupport kazi ya Mungu kwa njia kubwa sana, na anataja mmoja wao anaitwa Priscilla. Ninaomba majina yenu yaandikwe mbele za Bwana na majina yenu yatajwe na kinywa cha watumishi wa Bwana.
Ninyi sio watu wa kawaida tena. Asiyekuwa na pesa apate pesa sasa. Mwenye mtoto wake alikuwa anasumbuka, usisumbuke tena. Aliyetoka mimba isitoke tena. Edeni mpate kile mnahitaji na mpate bila kung'ang'ana. In the name of Jesus. Ombi la mwisho ndilo hili mbele za Bwana. Ninaomba yeyote aliye mahali hapa na hana uwezo wa kujenga, Mungu atainua watoto wako kiwango cha kukujengea nyumba. Mungu atakuinua kiwango cha kukaa nyumba nzuri. Lazima utafanikiwa katika maisha, na kile uliona kama hautawahi pata, natangaza utapata. In the mighty name of Jesus. Quote ya mwisho iko katika kitabu cha Ruth. Bible inasema ya kwamba Ruth aliachwa na mumewe na aliachwa na aibu kubwa sana, lakini baadaye Mungu alimpatia mume mwingine aliyekuwa tajiri, aliyekuwa anaitwa Boaz, na akawa mwenye shamba kubwa sana na mwenye kusimamia mambo makubwa sana. Ninatangaza siku ya leo, aliyekuacha aidha awe ni rafiki, aidha awe ni mtu wenu, aidha awe ni mwema wako, aidha awe ni bosu wako, agoje tu siku chache, ataona vile Mungu atakubariki, ataona vile Mungu atakuinua, ataona vile Mungu atakushangaza. Wamama wale ninaongea na wao siku ya leo, naomba wakawe kama Ruth na Naomi, naomba wakawe kama Rahabu, ambao walianza vibaya lakini walimalizia vizuri. Natangaza kumalizia vizuri kwako in the name of Jesus. Ruth, Naomi na Rahab walianza vibaya sana na shetani akawafuruga sana, lakini walimalizia vizuri sana. Kutoka siku ya leo natangaza utamalizia vizuri sana, utamalizia na mali sana, utamalizia na baraka sana, utamalizia na amani sana, utamalizia na mashamba mengi, utamalizia na mambo mazuri. Wamama mbarikiwe na kanisa libarikiwe, watoto wenu wabarikiwe na mambo yenu yote yabarikiwe. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen.